Maaskofu wa kanisa mbalimbali nchini wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani nchini na kutia bidii ili kuendeleza na kukuza uchumi. Wakizungumza wakati wa kuukaribisha mwaka mpya, maaskofu hao wamesisitiza haja ya Wakenya kuishi kwa umoja na kushirikiana kwa njia ya Kikristo. Catherine Imuraget na mkusanyiko wa taarifa kutoka makanisa mbalimbali.
Wananchi kutoka maeneo mbalimbali wamejumuika hii leo kushiriki katika maombi ya kushukuru kwa mwaka mpya wa 2024. Kupitia mahubiri, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi Philip Anyolo ametoa wito kwa wananchi kuwa na utu mwaka huu mpya na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
We are called in this and on this occasion to imitate Mary, the Mother of God, by learning to listen to God, to His word.
I pray that 2024, that Kenyans will enjoy a new era of time as we enter into the full grace of God.
Naye askofu kiongozi wa kanisa la Africa Inland Church AIC Abraham Mulwa ametoa himizo la kuendelea kudumisha amani nchini na kutia bidii ili kukuza uchumi wa nchi.
Na ninawaomba Wakenya wote tuweke amani, tufanye kazi kwa bidii ili mwaka huu ni mwaka wa manufaa na mwaka wa heri kwa Wakenya wote. We wish them the best of God's blessing this year, that God will bless you and bless our land and our country.
Waumini wa dini mbalimbali pia wameonyesha furaha yao kuvuka mwaka huu wa 2024. Wamewaomba Wakenya kuzidi kukaza kamba.
Kwa wenzangu wote wa Kenya, naomba tu mkuwe tuna bidii, tukuwe tuna bidii.
If you are gifted in business, specialize in that business and grow your business. You will be able to escape the challenges we are facing. These are things which have been there in the past, even in the future. Life will not will continue to be challenging.
Katika kaunti ya Kajiado, Askofu Boniface Mangeti wa kanisa la Glorious eneo la Kitengela ameitaka serikali na upinzani kuafikiana taifa linapoukaribisha mwaka mpya.
Ujumbe wangu kwa taifa la Kenya na viongozi wa Kenya, sioni maana ya maandamano kama itasaidia mahali popote, maana mwaka umeanza, shughuli za kupeleka watoto shule, uchumi umekuwa juu. Tukiongezea tena maandamano, naona Mkenya akiishiwa na nguvu.
Catherine Imuraget, KTN News.
Kote ulimwenguni watu wamejitokeza kuaga mwaka.